Nataka kuona.
Aisee, mambo ya nyumbani haya.
La. Kunywa kistaarabu bwana, tafadhali ndugu yangu bwana.
Nyumbani wapi babu bwana?
Aya, umeona sasa?
We.
We vipi bana?
Hapa.
Haya
Sasa
Mbona mchezo bwana?
kunywa.
tunacheza hapa, wewe unaingilia vipi bana?
Alafu yeye na bao wapi na wapi?
Huu mchezo unacheza watu wawili wewe.
Tangu lini wewe?
Sawa.
Wewe,
Tunaocheza sisi, wewe unaingilia.
Haya.
unaona hii tabia ya kijinga hii.
Eh.
Ishainikuta na ishaniponza mimi.
Hii kuvamia mambo
Kuvamia vitu ambavyo usivijua. Sasa huyu anajua nini hapa?
Ah, samahani kwanza. Kitu gani kilichokuponza ndugu yangu?
Ah. Wewe unajua mtaa wetu kule nyuma kule.
Hapo Singibadi?
Kuliko jengwa nani lami kule. Kule hamna lami, sio kwetu tuna lami kule.
Eh, ndio.
Kuna maukumbi kule. Kila Jumamosi Jumapili.
Kigodoro.
Kigodoro, shughuli. Sasa watoto wa mtaa wote ule, hadi watu wazima nakwambia tumezoea.
Wewe bwana.
Kukiwa na sherehe tu. Ah, sasa siku zangu napita hivi. Nakuta kuna sherehe inaendelea, akasema ehe, leo zamu yangu leo.
Mjinga kwa kupenda vya.
Leo leo zamu yangu usiku nakula humu.
Ah, wazee wa goli.
Basi leo nikapita ya kwanza na ya pili yarudi narudi. Naona muda wa chakula. Nikafanikiwa pia ndani. Nasikilizia sasa vyakula vinapita twa twa twa. Nakuja kutamaki nashtuka.
Bila kualikwa hapo.
Wanaume tuko watatu.
Wewe.
Nikaona mtihani leo. Mwanaume wa kwanza mpiga picha. Mwanaume wa pili DJ.
Ah.
Watatu si mimi.
Hiyo kitchen party.
Shughuli ya wanawake.
Wewe uliingia shughuli kaja kwenye kitchen party huyu.
Ngoja wewe. Fudu. Wakati atoa story mwambie tumalize habari. Ulivaa dera.
Sasa wewe.
Salama, karibu.
Wewe ulivaa dera.
Lakini kwa nini kila siku
Karibu karibu sana.
Jamani, habari zenu?
hatuheshimiani na ujana?
Karibu kae, karibu kae hapo.
Eh?
Naam.
Karibu kae.
Karibu.
Nikae.
Eh.
Ngoja kwanza wewe.
Unakunywa shilingi ngapi?
Bwana wewe, subiri, ustaarabu gani huu?
Ah, huyo mgeni bwana.
Sisi sote tunachezea tu kule.
Amkeni Masuki,
Masuke kuwa
Ndugu yangu,
mgeni huyu.
mstaarabu.
Usimfukuzie wateja babu.
ndugu yangu. Taratibu taratibu bwana.
Usimfukuzie wateja. Tulieni.
Basi tungeingia wote na viatu.
Masuke, hebu jitahidi kuwa mstaarabu ndugu yangu.
Ah ah. Nyinyi mnaelewa ustaarabu. Ya shilingi ngapi nikuwekee?
Wewe ushamuona huyu?
Oya, nyamazeni basi.
Jamani, mimi sio mteja.
Ah, mtu anaongea.
Mimi nina shida.
Kaa chini basi kwanza hapo. Una shida nini? Kaa chini hapa tu, kaa chini.
Labda ataka chumba madalali tupo hapa.
Afu wewe kunywa hiyo glasi zako taratibu basi bwana.
Sawa bwana.
Serious, sio masiara.
Sawa basi. Napiga ya mwisho.
Ndugu zangu, mimi nimetoka picha ya ndege, Kibaha picha ya ndege.
Jitambulishe kwanza, umetoka picha ndege kufanya nini? Wewe nani?
Mimi naitwa Nzoyo.
Nzoyo.
Nzoyo, majina tu Mbeya.
Nimekuja nimetoka Kibaha picha ya ndege kumfuata ndugu yangu hapa anaitwa Masudi Masuke.
Nani?
Nani?
Masudi Masuke
Ah.
Kuna mtu anamjua Masudi Masuke hapa?
Kwa mtaa huu.
Sisi wote hapa wenyeji. Wote unatuona hapa wenyeji. Hamna mtu anajua jina hilo.
alikuwa amepanga hapo mtaa wa pili hapo. Sasa nimefika hapo kumtembelea kumwangalia.
Mpangaji.
Ngoja wewe kwanza, umeona huyu ana nyumba ya urithi. Mtaa pale chini.
Wenyeji wa wazawa.
Huyu hapa ndo baba yake ndo mwenye nyumba hii. Na huyo lo mtaja Masuki ndo mie mwenyewe hapa.
Masuki ndio huyu.
Masuki ndo huyu.
Sasa huyo mimi mbona simjui Masuki?
Yeye anaitwa Masudi Masuke S Masuke.
Ah, Masuke.
Masuke.
Ndio mwanzo nilisikia Masuke, ndio maana nikashangaa.
Wewe Masuki, huyu Masuke.
Mimi japokuwa dalali lakini sijawahi kumpata mteja kama huyu.
Masuke. Ni mgeni alikuwa amepanga hapo. Sasa nimefika hapo. Mimi nimetoka,
Hapa maeneo gani? Mbona unasema tu hapa?
Kwanza mtu anamwambia mtu
Jamani, taratibu basi, sikizeni.
mimi ni mgeni hapa.
hebu twende.
Mimi ni mgeni.
Msiniharibie kibaraza hapa jamani. Taratibu.
Basi.
Wewe ni binadamu.
Basi.
Sasa nimefika hapo kumwangalia ndugu yangu, sasa mimi ndio nilikuwa napajua hapo. Bahati mbaya nimekuta nimeambiwa ameshahama hapo.
Ah.
Sasa da, huko nilipotoka nyumbani kwetu tuna matatizo, tuna shida.
Pole sana.
Mke wangu mimi ni mjamzito sana.
Ah,
Sasa
Mjamzito sana.
mjamzito sana.
Yaani ndi ndio.
na
Ah, sawa, endelea.
Mjamzito.
sasa nikawa nimekuja kwa ajili ya kumpa taarifa na tusaidie kujenga ujenzi wa makaburi kule nyumbani. Bahati mbaya ndio imekuwa hivyo. Nimemkosa. Sasa mimi kuja kwangu hapo ndugu zangu,
Kama kauzozo.
Hujampigia simu?
mawasiliano ya simu sina kwa sababu nilikuwa napafahamu hapo.
Unapafahamu?
Nilikuwa napafahamu hapo nyumbani alipokaa.
Ah, okay.
Sasa simu nimepata changamoto ya simu, nilikuwa nampigia simu na tena baadhi ya ndugu huko nijua kama
Eh.
Kwa hiyo simu unampigia unayo hapo au?
niwaambie hamna, vijana wapo bodaboda wamenipora.
Ah.
Watu wa mtaa huu hapa.
Hiyo njia ya nyuma hiyo.
Hawa hapa kina nani, kina nani sijui.
Watu wamejisaidia, walinisaidia kumkimbiza yule mtu lakini hawakumpata.
Ah.
Pole, pole baba, pole.
Asante. Sasa ndugu zangu,
Ah.
Ndio.
pamoja na yote alionipata, mimi naombeni kwenu tu mnisaidie nauli ya kwenda nyumbani, ya kurudi nyumbani.
Nyumbani kwenu wapi?
Wapi huko?
Wapi?
Sikasema Kibaha.
Ah.
Kibaha picha ya ndege ndani ndani huko.
Picha ya ndege. Nauli bei gani?
Pale ni 20,000 tu.
Ah.
Hapo kilometriki maili moja hapo sio kibaya hiyo.
Picha ya ndege.
Ndugu yangu, unapanda basi la peke yako, unakodi boda boda
Kwa mguu unafika.
Au taxi?
Ni ndani ndani ndani, ni ndani ndani huko. Sio Kibaha pale mwanzo, ndani ndani napata pikipiki pale.
Ah.
Alafu na shida na ya nani nyumbani hapo nitatue, itanisaidia hiyo 20,000.
Fudu.
Sasa shida zote hizo umeeleza.
Mazito hapa.
Unavyotuona si ndugu zako hapa, hatuna mbele wala nyuma. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nina wazo kidogo. Huyu bwana anaonekana kachoka sana. Kwanza mpe kahawa. Umekula?
Asante, shida yangu mimi.
AlKasus mpe anywe. Umekula?
Asante, asante.
Utakula wewe? Ah.
Tulia kwanza Masuke.
Ni nauli, nisaidie tu nauli niondoke.
Hebu taratibu, twendeni taratibu. Uko sawa eh?
Mimi niko sawa.
Fudu, unamuelewa vizuri?
Mimi bado kusema kweli huyu mtoto naona kama akachanganyikiwa.
Naam.
Hivyo unavyoniangalia mimi haunijui.
Naam.
Mimi haunijui.
Sikujui wewe.
Wewe si Jumanne wewe.
Eh?
Mimi?
Huyu. Huyu anaitwa Jumanne.
Haki ya Mungu nakuapia mimi si tu Jumanne.
Dada yako anauza vitumbua Mwananyamala, Kijitonyama kwa Alimaua.
Hapana, hapana. Ah, labda mzee wangu umenifananisha.
Karibu na kituo cha polisi. Wewe sikuona
Sio babako sio Kitwana wewe.
Hapana, hapana.
Kweli au masiara?
Jumanne Kitwana.
Eh?
Hapana.
Msimpachike mtu.
Umri unaongopa mimi ukweli nikasema umri gani?
Mimi na
Kwa hiyo jina lake ni Jumanne.
Kitwana.
Kitwana.
Sikasema
Jamani.
mzee wangu labda umenifananisha.
Nzoyo.
Jamani,
Sema yeye alisema Nzoyo.
Kasema Nzoyo.
amenifananisha. Mimi naitwa Nzoyo Masuke.
Ah, wewe mtoto unakufuru Mungu wewe.
Sawa jamani.
Kweli?
Nani Ufudu, usimforce mtu kama mjuba, usimlazimisha hata ukasema.
Mimi kweli amenifananisha.
Mimi sitaki kumlazimisha yeye aamini, ila mimi namjua dada yake anauza vitumbua.
Sawa. Masuke, sisi binadamu bwana, tuweni na huruma jamani.
Bana, nisikilize, tuwe na huruma kidogo. Bwana amekuja na shida zake.
Kesho na kuna leo na kesho hapa.
Kweli.
Mimi naona tumsaidie.
Ehe.
Tashukuru, tashukuru, tashukuru sana.
Umeelewa vizuri? Kwani nimeuliza hujanijibu umekula?
Mimi kula, asante, asante, nashukuru.
Wewe utakula wewe. Sasa naona umezurura na jua hili, jua kali, vumbi nini hapa lipo, umechoka sana.
Muhimu sana.
Kweli.
Limemtandika.
Na si ndugu zako hela hiyo ya kukupa nauli kurejea huko hamna.
Kwa leo.
Mimi hapa kesho asubuhi naenda pwani.
Ndio.
Na mzigo napeleka pale kwa ule jamangu kule mwenye kigahawa yule.
Ndio sokoni.
Naye Dube.
Ehe, atanipa hela.
Mhm.
Akishanipa hela huyu bwana nitampa nauli.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mwanako
Sasa nachoamua kufanya saizi huyu bwana akalale kwangu.
mimi mwenyewe nimeona hiyo.
Wazo zuri.
akalale kwako.
Tumsaidie, tukalale nyumbani kwake.
Una moyo pekee sana wewe.
Hapana, msaada wangu mimi sio jamani.
Subiri kwanza.
Mimi sitaki kulala. Mimi sitaki kulala. Mimi nataka tu mnisaidie tu nauli, kama mtu ana nauli hapo anisaidie tu.
Sasa sikiliza, Kibaha mbali kule na umesema unakaa ndani ndani wewe.
Ndani ndani afu kule mafisi
Jioni saa hizi
Jioni
utaliwa.
usiku unaingia huko.
utaenda kuliwa na mafisi na masimba kule.
Kesho asubuhi unapewa hela.
Bora ulale mjini hapa, kesho uamkie kule.
Kaa chini kwanza, tulia tu.
Ndugu zangu, mimi najua kweli ana utu, lakini mimi sihitaji msaada huo
Nenda ukalale kwake.
Sasa lazimisha uwe kaa
Unalala kwake, kesho asubuhi
Upumzike.
unalala kesho
unaondoka.
Kwani wewe mimi sina kupa nauli?
unaondoka.
Mimi sitaki msaada wa kimwili bwana.
Anaenda
Akalale kwake.
Wewe ngoja basi.
Unamaanisha kusema hivyo?
Njoo wewe.
Nani?
Wewe.
Jumanne. Jumanne.
Wewe kweli unamjua kweli huyu?
Wewe sikia, wewe hata kama Mungu kweli.
Jumanne Kitwana. Umri huu mimi niongope ukweli nitasema wapi?
Kwa hiyo kumbe magilini tu.
Unajua hawa mimi nilimuona kama hana shida yule. Na nilimwambia tu kuhusu kulala akakimbia mbio. Na angekuwa na kakibaya yule angetaka msaada wake. Hata hapa angetaka kulala.
Hata angelala eh.
Umeona nilivyosema mke wangu ana mimba sana.
Nimeona na
Wewe
Sio na mimba sana,
walivyokimbia.
nikuongezea au?
mjamzito sana.
Sasa mjamzito sana miezi 9 nini
Wewe Fudu.
Huyu bwana Fudo akamwambia
Naam,
Imepitiliza ile.
ndindindi.
nitilia buku, nitilia jewe, atalipa Masuke. Bwana Masuke, Masuke.
Umenifurahisha kwa jibu ndindindi.
Haki ya Mungu.
Unaambia nitumia bei gani?
Wewe kunywa basi.
Haki ya Mungu.
Huyu akutumalizia story.
Nitilie bwana. Ehe.
Alivalishwa dera huyo.
Sasa huyu anaenda kwenye masahara. Mimi namwambia neno la kweli. Yeye anafanya masahara. Na mimi bahati nzuri mimi na yeye hatuna masahara. Mimi sikutani.
Nini tena? Fudu.
Leo hii leo.
Karibu. Hebu kaa chini kwanza.
Nini weye?
Kaa chini. Kaa chini hapo.
Kakaa watu maskini.
Kaa chini hapo.
Mwanaume wa nguvu tu huyu.
Mtihani.
Eh?
Ala, una shida gani?
Unaumwa? Unamuelewa? Unamuelewa wewe? Eh?
Una tatizo gani? Una shida gani wewe?
Una shida gani?
Nahitaji msaada wenu kwa ajili ya matibabu.
Nisaidieni.
Nisaidieni.
AlKasus.
Unaumwa nini? Eh? Nini sasa jamani? Eh? Nini?
Vidonda vingine hivi babu viangaliki bwana.
Usiviangalie bwana.
Hata tutamsaidiaje kama tujui ukubwa wa kidonda chake? Au anaumwa nini?
Sisi wengine tuna roho ndogo, haya angalia
Mimi bwana
Funua hapo
mwenyewe.
roho yangu changa bwana, mimi roho yangu changa bwana.
nione mimi. Changa siende ukapepetwe. Funua hapo. Funua basi bwana naye.
Hawezi kuonesha wewe.
Kwa nini aibu bwana.
Nini wakati mtu anaumwa?
Hamna mgonjwa bwana wewe.
Unajua wewe na roho mbaya, unajua
Sikiliza,
Wewe Dafadi wewe
huyu.
nisikilize wewe.
Dafadi wewe.
Nisikilize.
Wewe Mungu, wewe.
Sikilizeni bwana, tuweni serious.
Hujafa hujaumbika, njoo uone.
Tuweni makini. Unaona anauma huyu jamani.
Mwambie ainue t-shirt yote hiyo. Mimi namjua bwana nani bana
Sasa ile t-shirt vipi ata
Dafadi.
Masuke wewe.
Kidonda mpaka kinaota nywele wewe bado unalalamika tu kweli.
Kweli. Njoo uone,
Wewe Uswege wewe.
Pole sana.
njoo uone.
Uswege.
Kama utumbo umetoboka kabisa ule.
Hebu kwanza.
Huyu anaitwa Uswege. Anakaa kule nyuma kule mitaa kama Kangarawe kule. Kwa mzee Kombo kule. Wewe unamjua mzee Kombo yule?
Eh, ndio.
Sasa je, si jirani yake mzee Kombo huyu?
Wewe ni kweli au?
Kwani mzee Swege yule ndio mjukuu wake?
Ah, sitaamini vipi kama anaumwa unasema unamjua?
Huyu anaitwa Uswege, anakaa kule nyuma kule kwa Wazaramo
Kwa hiyo ngoja
Dafadi, subiri.
kule.
dadi huyu waumwe.
Sasa huyu anaumwa nini yani?
Wewe masiala, wewe dadi, ngoja Fadi.
Huyu anaumwa.
Dafadi.
Huyu anaumwa.
Niachie basi.
Unasikia?
Wewe vipi bana tutaribiana mingo babu?
Ndio anaumwa huyo. Si ndio anaumwa huyo?
Nikaushie bana nini na kitambi chako kama daraji, nikaushie babu. Tunaribiana mingo nini bana?
Unaona?
Kasema anaumwa.
Huyu mtoto ni muuni.
Wewe.
Mimi nakwambia huyu mtoto ni muuni.
Ah.
Wavuta unga hao. Mimi nakwambia
Sasa jamani subirini kwanza.
kama mtihani, kaja mtu huyu anamjua. Anakuja mtu mwingine mimi namjua tena.
Wewe leo umelala wapi?
Kama siara kia Mungu.
Hebu subirini kwanza. Sasa mambo mbona yanakuwa hivi siku hizi? Dunia.
Afu amekuja anachechemea.
Hebu tulieni kwanza.
Kaona aibu mnakwambia mtoto.
Mbona mambo yanakuwa hivi haya? Yaani dunia inaenda wapi sasa hivi? Kila mtu akija hapa anaomba msaada, huyu anakuja anaomba msaada, hatumjui mkweli nani muongo nani. Alafu vijana wana nguvu,
Na hawataki kufanya kazi. Kufanya kazi hawataki.
kazi zimeisha za kufanya kama mpaka hawataki. Shughuli za kuingiza kipato hakuna.
Unajua AlKasus?
Na hii subiri kwanza. Na hii inapoendelea sasa, wale ambao kweli wana shida wataponzwa na hawa waongo waongo
Kweli
Na
matapeli.
kweli kweli
tayari mimi siwezi kumsaidia mtu.
Sababu hautomwamini mtu.
kweli kweli.
Sasa
Kweli.
Unajua mimi nimeamini wewe unaumwa huyu.
Amekuja anachechemea kabisa. Unaweza kusema huyu
AlKasus, nasema hivi, sio yule tu, utamkuta mtu mwingine ana nguvu, anamsukuma mama yake mzazi wapite wanaomba mtaani.
sio mama yake mzazi yule.
Sio mama yake mzazi ndo kama hivyo basi, mama yake mzazi utamkubali
wengine
Wanaposema mazao
kusukumwa
wanakodishwa.
wale wanakuwa sehemu tu wanawachukua wale.
Wanakodi mikokoteni sio
Wanagawana jioni.
Kwa hiyo jioni analipwa mtu.
nini?
Sasa
Yani hapo ndo sawa. Unajua nakwambia hivi, Mwananyamala kuna mtu mmoja huyo anakodi mtu kabisa. Wewe kesho kama unisukumi vizuri, nimekwambia nipitishe kwa Mpemba, yule pale alipitisha, kesho sikuchukui.
Ah.
Nakupiga chini, nakupiga chini. Wana hela wale. Unajua hizi kazi hizi bwana, kusema kweli wakati mwingine hizi.
Ila ndugu yako leo hayupo. Sekunda nataka kukodishwa kaenda kuomba omba.
Shemeji yake mtu.
Acha uuni.